Moja ya habari ambazo zilitrendi sana mwishoni mwa mwaka 2024 ni habari za mtoto wa mwanamuziki nguli kutokea pale nchini Uganda, mtoto Jose Chameleone, Abba Marcus. Habari zake zilichapishwa sana nchini Uganda kulingana na negative comment ambazo alikuwa anatoa juu ya maisha ya babake. Babake ni mgonjwa sana hadi sasa. Jose Chameleone leo hii ndo ametoa taarifa za kwamba anamshukuru Mungu anaendelea vizuri na kuwashukuru wote ambao wanamwombea. Lakini kulingana na hali yake ilivyokuwa hapo awali, watu walikuwa wanachukulia kama anachokifanya huyu dogo kwenye mitandao anakosea. Sasa watu walihisi labda yeye na babake watakuwa na utofauti mkubwa na labda hawako pamoja, labda hawaelewani, ndio maana dogo anakuwa anayazungumza yale ambayo alikuwa anazungumza mitandaoni. Miongoni mwa kauli ambazo aliwahi kutoa mtoto huyu wa Jose Chameleone, Abba Marcus, ni pamoja na kudai kwamba magonjwa babake yanasababishwa na unywaji wa pombe kupitiliza. Abbas alisema kwamba babake amekuwa akishauriwa na madaktari kuacha kutumia pombe lakini hasikii. Kauli ambayo ilijibiwa na babake mdogo Weasel kwa kumwambia kwamba Abbas, wewe bado mdogo sana, ndio maana unaropoka, ukikua utaacha hayo maneno inayozungumza. Baba yako anayemuita mlevi leo hii alikusomesha Marekani katika elimu ya ngazi za juu na kwa fedha nyingi. Baba yako anayemuita mlevi leo hii amekununulia nyumba kubwa tena ya kifahari. Abbas pia alisema kwamba licha babake kuwa msanii mkubwa, mwanamuziki nguli wa Uganda, lakini yeye hajawahi kusikiliza wimbo wake hata mmoja. Yani yeye sio shabiki wa baba yake. Comments za watu mbalimbali walikuwa wanadhani kwamba huyu mtoto labda atakuwa amelelewa na mama yake tu na si baba yake, ndio maana sometimes anazungumza kama anamuhate baba, yani kama anamchukia baba yake. Lakini kuna watu wengine ambao walikuwa upande wa Abbas wakidai kwamba anachozungumza Abbas yuko sawa, kama anaelezea chanzo cha magonjwa ya babake, hata kama anazungumza mitandaoni anasema ili mashabiki muweze kujua na mumshauri baba yake aweze kuachana na hizo mambo ili afya yake iendelee kuimarika. So palikuwepo na mgawanyiko, kuna ambao walikuwa upande wa mtoto huyu wa Jose Chameleone na wengine walikuwa wakimkosoa kwamba anafanya vibaya juu ya maneno yake. Sasa baadaye kuna taarifa zilidai kwamba Jose Chameleone hajibu meseji za huyu mtoto wake na wala hataki kuzungumza naye. Ila leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Jose Chameleone ameweka machapisho kama mawili hivi, anaonyesha yuko pamoja na kijana wake huyo Abbas, na kupitia ujumbe ametia jumbe mbili. Moja ni ujumbe wa kuwashukuru watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimwombea, lakini ujumbe mwingine ni wa kuishukuru familia yake, na amemtagi kabisa hadi kijana wake huyu Abbas. Kupitia Instagram page ya Jose Chameleone, posti ya kwanza ambayo alishare ni video ya Abbas akiwa anajaza form ambayo sijui ni form ya nini, lakini wako hospitali. Ameandika ujumbe usomao hivi: Time is a healer. Thank you everyone that has taken thought to hold me in the prayer and wish me well. Asante sana. Kisha Jose akamalizia na hashtag never give up. So hapo Jose Chameleone anasema nawashukuruni sana nyote ambao mmekuwa mkiniweka katika maombi, asanteni sana. Ujumbe pili wa Jose Chameleone amechapisha picha akiwa pamoja na Fred Zink, Weasel Manizo, Abba Marcus pamoja na Juliet Zawede, na ameandika ujumbe usomao hivi: asanteni kwa nyote mliochukua muda wenu na kuniombea ili niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida na niweze kupona kabisa. Madaktari wanaendelea kunipambania kadri ya uwezo wao na mimi pia naendelea kujipambania vile vile. Kisha Jose Chameleone akawatag Fred Zink, Weasel Manizo, Abbas Marcus, Juliet Zawede, akaandika nawashukuru kwa mara nyingine na kwa kuendelea kunitia moyo na nawapenda sana. Akamaliza tena na hashtag never give up. Hivyo ndivyo alivyoandika Jose Chameleone. Ni je, kama wewe ndio ungekuwa Abbas Marcus, unavyomjua mzee wako babako mzazi, ingekuwa yeye ndo anaumwa alafu wewe ukatoa maneno kama haya aliotoa Abbas, kama mzee angepona ingekuwaje? Tuwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment.